Huduma za tiba mkoba zijulikanazo kama Dr. Samia Suluhu Hassan Outreach Service au tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kitu ambacho kimekuwa na mwitikio mkubwa sana na wananchi wengi wamependa sana, kwa sababu taasisi hii imeweza kuzunguka katika mikoa 20. Nia ya tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwafikishia wananchi huduma pale walipo. Kama mnavyofahamu, wananchi wengi huteseka kusafiri kuja Dar es Salaam kutafuta haya matibabu ya moyo. Lakini taasisi tulianzisha outreach program au tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imekuwa na mafanikio makubwa. Kwanza ndio taasisi pekee Afrika iliyoona wagonjwa wengi kwa kutumia mfumo huu wa outreach program. Na sasa hivi tumejiandaa kutengeneza machapisho makubwa ambayo itakuwa watu wengi wataenda kuangalia nini kinafanyika Jakaya Kikwete na wao waweze kuiga, kwa sababu imeshakuwa presented kwenye New York University na sasa hivi wako tayari katika kutengeneza grant kwa ajili ya hii outreach program ambayo inaweza ikaingiza hela nyingi zaidi ya dola milioni 1 kwa sababu ya hii outreach program. Kwa hiyo imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Katika hii mikoa 20 ambayo tumeweza kwenda kuwafikia wananchi, tuliweza kuona wananchi 21,324, watu wazima wakiwa 20,112 na watoto 1,212 walifanyiwa uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Kati ya hao watu 8,873 watu wazima wakiwa 8,380 na watoto 493 walikuwa na matatizo mbalimbali ya moyo, na ukichukua kwa percentage ni karibu 9% waligundulika na magonjwa ya moyo, na wapo waliogundulika wakiwa na haya magonjwa ya moyo bila kujijua. Walikuwa wanatembea, wengine walikuwa na matundu ya moyo, wengine walikuwa na shida katika mfumo wa umeme wa moyo bila kujijua. Kama mnavyofahamu, tuliweza kupata baadhi ya watoto walikuwa na matundu na tukawaleta pale kwenye taasisi ya moyo na kuwafanyia operation. Kuna mtu alikuwa anatembea na umeme wa moyo wa mapigo yalikuwa chini ya 33 na angeweza kupoteza maisha yake ghafla tu. Tuliwapeleka na kwenda kuwawekea betri ambayo gharama yake ilikuwa zaidi ya milioni 10 za Tanzania, na walipewa matibabu hayo bure kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewasaidia wananchi nyingi. Katika hii outreach program tuna story nyingi sana za watu walivyofaidika katika haya matibabu, na wengi walipenda sana hii huduma ambayo sisi tunaifanya. Nipende kuwaeleza wananchi kwamba taasisi ya moyo itaendelea kuwafikia pale walipo. Tunaendelea kuzunguka mikoani na sasa hivi tumetengeneza mpango maalum wa kufika hata mawilayani, lakini vile vile taasisi ya moyo inaendelea kuwawezesha madaktari wenzetu katika hospitali zetu za mikoa na za wilaya katika kutoa huduma hii ya tiba na upasuaji wa moyo kwa kuwajengea uwezo.